Chaneli yetu ya Engineer Cleaning Service. Na leo kama unavyoona, kwanza leo niko site kwenye swala zima la kuhakikisha nyumba inakuwa safi. Sisi Engineer Cleaning Service tunatoa huduma za usafi, usafi wa majumbani, usafi wa maofisini. Na tukizungumzia usafi wa majumbani, tunasafisha sofa, tunaosha madirisha kulingana na wewe mteja unataka tukusafishie nini. Nasi unakuwa unapiga simu zetu, na kama una mawasiliano yetu yanakuwa yanapita chini ya skrini hapo, utakuwa unapiga na utatuambia kwamba unahitaji huduma ya usafi gani. Basi ukisha buku hiyo nafasi, nasi tutakwambia siku gani tutakuja kwa ajili ya usafi wa nyumba yako. Lakini pia tunauza bidhaa za usafi, usafi kama usafi wa marumaru, usafi wa sofa, tuna hizo bidhaa. Usisite pia kuwasiliana na sisi. Sasa katika pitapita yangu ya maisha mpaka nilipofikia sasa hivi, kuna hili swala zima la kutopatikana kwa ajira kwa wakati. Wengi kweli tumesoma, lakini ajira zimekuwa ni ngumu kupatikana. Kwa hiyo kuna hii fursa mimi nilikutana nayo na fursa yenyewe sio yenyewe nazungumzia hapa, ni fursa ya usafi. Jamani, fursa ya kufanya usafi majumbani ni moja ya fursa moja kubwa sana na ni muhimu kwa kijana wewe ambaye unaona bado hujapata ajira ukaweza kujiajiri. Lakini pia sio tu kwa ambao hawajapata ajira, hii pia hata kama una kazi yako, hii unaweza kufanya kama side hustle. Unaweza kuifanya kama kazi nyingine ya pembeni. Ni kazi kwa sababu unaweza kuifanya, ni kazi ambayo haihitaji sana management au wewe mwenyewe uwepo eneo la tukio kuifanya. Unaweza kuwa kama supervisor na wewe ukaweka vijana wakafanya usafi, na wewe ukawa unatembelea eneo la usafi kwa ajili ya kukagua kazi ya mteja wako. Sababu haihitaji mtaji, hauhitaji mtaji mkubwa kufanya hii kazi ya usafi. Unahitaji maji, sabuni, brashi, fagio. Shilingi ngapi ukienda dukani? Kwa hiyo utaona kwamba ni kazi ambayo hata mtaji wa 50,000 tu itakutosha sana kwa ajili ya kufanya hii kazi. Lakini pia hii kazi inaweza ukifanya hii kazi pia inaweza inakuweka sawa kwenye swala zima la usafi na nidhamu ya mazingira. Kwa hiyo ukifanya hii usafi unakuwa unajiongezea ujuzi zaidi kwa ajili ya kufanya usafi. Hata ukiwa katika maisha yako binafsi tu utajikuta wewe ni mtu wa usafi. Lakini kubwa kuliko moja zaidi ambalo kazi ya usafi unaweza, kwa nini uifanye wewe kijana ambaye bado upo unatafuta ajira au upo una ajira, hii kazi haihitaji kujifunza, hauhitaji kwenda sijui training eti ukalipia training na kwenda kujifunza. Ni kazi ambayo ni kutokana tu na mazingira ya kawaida ya nyumbani, maisha ya kila siku ya nyumbani, unaweza kufanya kazi hii. Kwa mfano kufua nguo. Je, kijana mwenzangu, hufui nguo zako? Unafua. Kwa nini ushindwe kwenda kuomba kibarua kwa mteja, ukamtafuta mteja upate kufua nguo na upate kujiajiri? Je, wewe kijana mwenzangu, uoshe vyombo, unaosha. Hausafishi chumba chako, usafishi. Unapanga nguo, pia unapanga nguo. Kwa hiyo utakuta sana cha kuzingatia kwenye hii kazi ya usafi majumbani ni uaminifu. Uaminifu, nidhamu, utaratibu. Watu wengi ambao kwa experience ya kufanya hii kazi, watu wengi wanataka watu waaminifu. Na mtu anakuuliza kabisa, je, watu wako wako vizuri? Jamani, akimaanisha kwamba hamna wezi, hamna dokozi. Hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Sio unaenda kwenye nyumba ya mtu, unaenda na mtu unaanza kuvamia friji, sijui unakuta bia mnakunywa, au unakuta ndizi jikoni unachukua unakula chakula yani hivyo vitu ndio watu wateja ambao tunaenda kuwafanyia kazi ya usafi hawaipendi kabisa. Kwa hiyo mind you, kama unaenda unafanya kazi hii, uaminifu ni kitu cha kuzingatia, na watu wako pia wacheni kwenye mazingira ya uaminifu na nidhamu. Na karibu tena kwenye chaneli yetu. Kama umependa video hii, naomba usisahau kusubscribe.